Wokovu pasipo maumivu. Mnakumbuka kwamba mambo hayaendi rahisi tu, kwa sababu huko kwenye habari ya wokovu tukajifunza juu ya habari ya Yesu kwamba Yesu kutukomboa haikuwa rahisi, mambo yalikuwepo magumu. Na tukasema kwenye ndoa, mnakumbuka kisa nilichowapatia cha yule baba aliyejaribu kumwokoa mtoto wake, kwamba pambano lipo. Kwa hiyo ukiona kuna tatizo usilegelege na kukata tamaa na kusema kwamba mimi haya yamenishinda. Jua kabisa katika habari ya kuokoa, basi vita ipo. Na tukasema unapopambana vita, pambana na adui sahihi, usipambane na mwenzi wako wala na mtoto wako. Tukasema adui ni nani? Hapo mmenielewa vizuri. Sasa tunaenda kwenye namna ya kutatua migogoro ukiwa na mawazo kama hayo hayo kichwani. Jambo moja ambalo pia tulijifunza katika darasa hili ni kwamba hakuna ndoa isiyo na migogoro. Hata hii mnakumbuka eh? Tukasema kwamba ukikuta mtu anasema sisi hata siku moja hatuna mgogoro, tukasema kuna uwezekano wa aina ngapi? Moja tukasema ni nini? Tukasema he, muongo, kwamba huyo mtu ni nini? Ni mwongo. Lakini tukasema la pili linalowezekana ni kwamba kati ya hao wawili mmoja ni nini? Zezeta. Sawa. Mmenipata vizuri. Ya, kama kuna zezeta humo ndani hawezi kupigana wala kugombana, kwa sababu hilo zezeta sinakubali kila kitu. Hilo zezeta halina mawazo ya kuboresha mambo. Wazo lolote linalokuja linafanyaje? Linakubali. Lakini watu wawili wenye akili timamu lazima watofautiane. Ndio raha yenyewe ya kutofautiana na kujengana, si ndio? Lakini tatizo tukagundua kwamba tatizo sio kuwa na migogoro wala sio kutofautiana. Tatizo linakuja wakati wa kuitatua. Unapoitatua kwa namna isiyo sahihi, ndipo tatizo linaanza. Sasa mchana tunataka tuangalie mambo tu, njia 7 za kutatua hii migogoro ili tuendelee kuishi vizuri katika ndoa na tumalize kazi ambayo Mungu ametutuma kwenye hii ndoa. Alafu Yesu anapokuja tunakabidhi hilo fungu ambalo Yesu
Mpenzi mtazamaji, huyo ni Mama Winfridah Mitekaro, mkurugenzi wa idara ya huduma ya watoto kutoka Division ya East Africa and Central Africa wa kanisa la Adventista wa Sabato.
waume wake. Haya, mwalimu akasema kwamba ndoa zote zinakumbwa na
Ni katika makambi yanayoendelea hapa katika mtaa wa Bagamoyo.